Injili ihubiriwe. Vyovyote atakavyofanya tutaliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo sitakuwa mzungumzaji sana. Jioni ya leo nitakwenda kusema kwa uchache, kwa sababu ni siku ya mwisho, tunakwenda kufunga mkutano wetu. Nitakwenda kuruhusu watumishi wa Mungu walioko katika uwanja huu wakatuombee. Bwana Yesu asifiwe. Ili kila mmoja aliyesogea katika viwanja hivi, aliyekuwa mgonjwa akaondoke akiwa amebeba uzima wake, akaondoke akiwa amebeba uponyaji wake, akaondoke akiwa amebeba kufunguliwa kwake. Haijalishi umekuja na vifungo vya namna gani, haijalishi umekuja na ugonjwa wa namna gani, haijalishi umekwama sehemu gani, tutakapolitia jina la Bwana jioni ya leo, nataka nikwambie mapepo iwe yanataka au hayataki, ni lazima akuachilie katika jina la Yesu. Sijasikia mtu mmoja anashangilia Bwana sawasawa. Haleluya! Na akatuambia kwamba sisi ni wagonjwa. Jioni ya leo nimekuja kukwambia sehemu ya maisha yako. Ugonjwa sio sehemu ya maisha yako. Ugonjwa sio sehemu ya mazingira yako. Hata kama amekwambia kuna korona, nataka nikwambie korona sio kwa ajili yetu watu wa kanisa. Haleluya! Nataka nisikie kelele za shangwe kwa ajili ya Bwana. Wamepanda hofu kwako na wakajua wanaweza kukumaliza. Nataka niwaambie wameshindwa katika jina la Yesu. Iwe ni hofu za kichawi wamezipanda, hazitafanikiwa kwetu. Mgeukie jirani yako mwambie kwangu hazitafanikiwa. Mwambie vizuri, kwangu hazitafanikiwa. Mwambie ukiwa na ujasiri, mwambie kwangu hazitafanikiwa. Haleluya, haleluya. Kama walituma magonjwa, yaambie alikosea P.O. Box, ya kwamba kwako sio mahali pake. Haleluya, haleluya. Watu wa Majohe, sijaona mtu akishangilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine hauelewi. Wakati wana wa Israeli wanataka wahakikishe wanaingia katika mji unaitwa Yeriko, waliamua kufanya jambo moja, ni kupitia kwao kumsikiliza Bwana. Haijalishi Yeriko ilikuwa na ukuta mkubwa kiasi gani, ule ukuta haukuweza kustahimili kwa wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa wamebeba nguvu ya ushindi kupitia namna ya kusikiliza Bwana. Nataka nikwambia kwamba chochote ambacho adui amekitengeneza kwako, hata kama kitakuwa kikubwa kiasi gani, hata kama ni kizito kiasi gani, kwa namna yako ya kushangilia jioni ya leo, ni lazima kianguke mbele za Bwana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. My God, my God, my God. Wengine wanaambiwa sio huo ujumbe, sio wa kwako. Nataka nikwambie, ninazungumza na wewe, nazungumza na wewe. Sikiliza kitabu cha Wakolosai, kwa sababu sina muda mrefu wa kusema, nataka nisome kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza, sura ya kwanza na mstari ule wa 13. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 13, Biblia inasema. Wangapi wanataka kusikia? Wangapi wanataka kusikia? Wangapi wanataka kusikia? Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Cha kwanza, Yesu alikuja kwa ajili ya kutuokoa chini ya kila nguvu za giza. Haijalishi ni nguvu gani, inawezekana zinatokana na ukoo umezaliwa, inatokana na miungu ambao ukoo wako ilitumikia. Yesu alikuja Ili akuokoe, kukutoa katika hizo nguvu za giza. Hakuishia kukuokoa tu, Biblia inasema akatuhamisha. Maanake katika hayo mazingira ya nguvu za giza wewe haupo. Sijasikia mtu mmoja aliyesikia neno hili. Pili, hakuachi katika hayo mazingira ya nguvu za giza, anakuhamisha, anakupeleka mahali pa usalama wako. Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba mahali hapa ulipo ni mahali pa usalama wako. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Alituokoa katika nguvu za giza, kisha akatuhamisha. Namba tatu, anasema akatuingiza. Maanake kuna nafasi tunatakiwa tukae. Anatuhamisha kutoka kwenye eneo hatarishi baada ya kutuokoa. Cha pili, anatuhamisha katika mazingira yaliyo sahihi, na haishii kutuhamisha, anatuchukua, anatuingiza mahali tunatakiwa kukaa. Nataka nikwambie, utakapomaliza mkutano huu, haijalishi uliomba kazi sehemu ngapi, haijalishi ulituma mahali ngapi nafasi ya kazi, wakati utakapotoka katika mkutano huu, Yesu anakwenda kukuingiza katika nafasi unatakiwa kukaa. Haleluya, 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 haleluya! Jioni ya leo ni jioni yako. Alikuja kwa ajili yake, alikuja kwa ajili ya kumwokoa, alikuja kwa ajili ya kumhamisha, na alikuja kwa ajili ya kumwingiza katika nafasi anatakiwa akae. Niko kwa ajili ya kijana mmoja jioni ya leo. Haijalishi unaonekanaje katika mtaa wako, haijalishi wanakusemaje, maadamu Yesu yuko ndani yako, mwaka huu kabla haujaisha, kuna jambo anakwenda kulifanya ndani yako. Sijasikia shangwe kwa Bwana. Nimesema leo sina maneno mengi. Leo nataka tudhihirishe, na manabii wa Bwana wako hapa, watumishi wa Bwana wako hapa, watakwenda kuweka mikono juu yetu jioni leo. Hautaondoka kama ulivyoingia. Nasema hautaondoka kama ulivyoingia. Hautaondoka kama ulivyoingia. Nasema hautaondoka kama ulivyoingia. Hautaondoka kama ulivyoingia. Jioni ya leo ni jioni yako. Mgeukie jirani yako mwambie leo ni jioni yangu.
Leo ni jioni yangu.
Haleluya. Akatuingiza mahali tunastahili kukaa. Juzi nilikwambia umasikini sio saizi yetu, sio wa kwetu. Hatukuumbwa tuwe ombaomba. Tunapookoka Mungu anahakikisha maisha yetu yanakuwa na utoshelevu. Magonjwa sio sehemu yetu. Kulialia sio sehemu yetu. Sisi ni wana wa kifalme. Sisi ni taifa la Mungu. Sisi ni wana wa mbinguni. Haiwezekani wewe ukawa mwana wa Mungu na ukawa wa kulialia juu ya magonjwa. Haiwezekani ukawa mwana wa Mungu ukawa mtu wa huzuni kila leo. Nataka nikwambie leo utakwenda kuamka na kusimama na kumshangilia Bwana na kusema hakika Bwana ameokoa maisha yangu, ameokoa uzao wangu, ameokoa ndugu zangu, ameokoa mazingira yangu. Haijalishi walikuwekea limitation, wakaweka mipaka, leo mipaka yako inakwenda kukuachilia katika jina la Yesu. Hautazuiliwa tena. Nasema hautazuiliwa tena. Nasema hautazuiliwa tena. Haleluya. Haleluya. Nataka nimalize na andiko moja. Leo muda wangu ni mchache. Nataka leo mahali hapa pakawake moto. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 na mstari wa 9. Waraka Wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari ule wa 9, Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule. Sema mimi ni mzao mteule. Sema kwa nguvu, mimi ni mzao mteule. Wewe uliokolewa, toa sauti, sema mimi ni mzao mteule. Anasema kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Yeye aliwaita mtoke katika giza. Haleluya! Aliyewaita mtoke katika giza mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Haleluya, haleluya! Sisi tuliookoka ni wana wa kifalme. Kama kuna mtu yuko hapa hajampa Yesu maisha yake, nataka nikwambie umechelewa. Jitahidi leo uwahi umpe Yesu maisha yako ili ufanyike kuwa mwana wa kifalme wa Baba yetu, ili uitwe taifa la Mungu, uitwe mzao mtakatifu ambao umetolewa katika giza, ambao giza halikai ndani yako, ambao roho ya giza haikai ndani yako, wala haina nguvu ya kushika maisha yako, haina nguvu ya kushika watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu ulihamishwa kutoka kwenye giza na ukaletwa katika nuru. Maanake mahali kokote wewe utasimama, utaangaza juu ya wengine. Haleluya, haleluya! Leo utakaporudi nyumbani, utaipeleka nuru ya Kristo mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Utaipeleka nuru ya Kristo mahali utakapoenda. Unaitoka katika mkutano huu, unaisikia nyumbani injili inahubiriwa, na utakapokwenda kuongoza sala ya toba, utakapompa Yesu maisha yako, nataka nikwambie utairuhusu nuru ingie ndani yako, na hiyo nuru itaangaza katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ni jioni yako. Saa hii ni saa yako. Wakati huu ni wakati wako. Mungu anakwenda kufanya jambo kwenye maisha yako. Walikukwamisha, wakaua biashara yako mara ya kwanza, wakaua mara ya pili, na ukasema nikifanya biashara hii tena itakufa. Nataka nikwambie, nenda ukafanye tena, haitakufa katika jina la Yesu. Unabeba mimba na mimba zinaharibika. Nataka nikwambie leo Mungu ametuamini sisi tulio watumishi wa Mungu, ambao tutakwenda kuweka mikono juu yako. Utabeba mimba na hiyo mimba haitatoka, kwa sababu giza limeondolewa kwenye tumbo lako na nuru inaingia katika tumbo lako. Utakwenda kupokea mtoto wako, na mwakani majira kama haya utakwenda kumtukuza Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninao uhakika wala sina mashaka, kwa sababu kazi hatuifanyi sisi, anayefanya yuko hapo juu, anaitwa Kristo Yesu, ambaye kazi yetu sisi ni kuita jina lake. Na jioni ya leo tukiliita hilo jina litashuka kutenda kazi kwenye maisha yetu. Haleluya! Wangapi wako tayari kutembelewa na Yesu jioni ya leo? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari kuponywa na Yesu jioni ya leo? Wangapi wako tayari kutembelewa na Yesu jioni ya leo? Kama umekaa, nataka usimame na useme mimi niko tayari. Yesu atembelee maisha yangu, Yesu atembelee biashara yangu, Yesu atembelee uzao wangu. Nataka nisikie mtu mmoja akisema mimi niko tayari kutembelewa na Yesu. Sijaona wengine wakisema. Nimesema simama na useme niko tayari. Yesu atembee kwenye biashara yangu, atembee kwenye nyumba yangu, atembee kwenye uzao wangu, atembee kwenye mazingira yangu. Jioni ya leo anza kumwambia Yesu, tembelea nyumba yangu. Na wakati watakapokuwa wakiimba nyimbo ya kuabudu, tutasogea hapa mbele. Naona neema ya Mungu iko hapa. My God.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Nitaomba mkutano wote usogee hapa mbele. Jioni ya leo tunataka tukashughulike na kila giza lililozunguka maisha yako. Na kama hujampa Yesu maisha yako, jioni ya leo ni wakati wako kumpa Yesu maisha yako. Watumishi wa Mungu, nitawaomba. Ni wewe Bwana, tu Bwana, oh, ni wewe Bwana, tu Bwana, ni wewe Bwana, tu Bwana, oh, ni wewe Bwana, tu, oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Unapokuja hapa mbele, nyoosha mikono yako mwabudu Bwana. Naomba maiki nyingine kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Tu Bwana, oh, ni wewe Bwana, tu Bwana, oh, ni wewe Bwana, tu Bwana, wewe ni Baba yetu. Inua mikono yako, sahau jirani yako. Oh, ni wewe Bwana. Karabu Santa. Oh, ni Baba yetu. Tu Bwana, ni wewe Bwana. Tu Bwana, wewe ni Mungu wetu. Ha, Baba, Baba, ni wewe Bwana. Tu Hallelujah. Hallelujah. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana tu. Oh, ni wewe Bwana. Mbingu inafunguka kwa ajili yako. Mbingu inakuwa wazi kwa ajili yako Bwana, hata uone mwenyewe. Wewe ni Baba yetu tu Bwana, ni wewe Bwana tu. Inua mikono yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimekuja kwako, nimekuja mbele zako. Wewe ni baba yangu, wewe ni mwokozi wangu. Nimekukimbilia jioni ya leo ili uondoe giza lililokalia maisha yangu, ili uondoe giza lililokalia uzao wangu, ili Ondoe giza lililokalia biashara yangu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nuru yako, nuru yako, nuru yako ingie kwangu jioni ya leo, maisha yangu yote katika jina la Yesu, ikabadilishe hatima yangu katika jina la Yesu, ikabadilishe mazingira yangu katika jina la Yesu. Kila giza, kila giza, kila giza likaniachilie, likaniachilie, likaniachilie kuanzia sasa. Giza la kichawi likaachie maisha yangu, giza la mapepo likaachie maisha yangu katika jina la Yesu. Giza la magonjwa likaachie maisha yangu katika jina la Yesu. Hebu anza kuomba mwenyewe katika jina la Yesu. Karabasika, anza kuomba, anza kuomba. Karabushangarabakuya, omba, kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Karabasakata shandarabosaya, omba, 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 omba. Anza kuambia hilo giza likakuachie, likaachie maisha yako katika jina la Yesu,
Yesu unaweza Bwana,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, ambia giza liachie maisha yako. Omba kwa jina la Yesu.
toka
Karabasa rakatarabasa, katika jina la Yesu, giza likaachie maisha yangu, giza likaachie uzao wangu, giza likaachie watoto wangu, giza likaachie mazingira yangu. Omba kwa jina la Yesu.
Unaweka huru
Karabasika shandarabakuria rakatarabasa shandarabosaya, katika jina la Yesu. Ingia ndani, omba.
Oh my God, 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 oh my God.
Omba. Leo ni jioni yako. Omba penye ndani.
Oh my God, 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 oh my God.
Ingia kwenye ulimwengu wa kiroho. Amuru hiyo giza ikuachilie.
Pray, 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 pray.
Rakatarabosa.
Pray, pray again, again. Omba, omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha.
Omba, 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 bado hujafika. Omba, ingia ndani, omba, ingia ndani. Uone tatizo linaanza kuachilia maisha yako. Omba rabo sakata.
Yesu wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe
Kuna wingu limeandaliwa kwa ajili yako jioni ya leo. Kuna wingu la kitofauti limeandaliwa kwa ajili yako jioni ya leo.
Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Leo ni siku ya mwisho ya wiki tano.
Mungu wewe ni Bwana,
Tunakuhitaji Bwana kwa viwango vya tofauti maishani mwetu.
hata sasa unashughulika Bwana,
Tunakuhitaji usali kwa kumaanisha.
Yesu una nguvu Bwana,
Unapoomba kwa kumaanisha kwa Bwana kwa viwango.
Ingia ndani.
wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Usiwe mtazamaji.
Unajua kilichokuleta. Omba kwa kumaanisha ndugu yangu. Baba baba, maisha unayopitia sio kawaida.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana,
Unaanza kuingia, sio unaanza kuingia.
wewe una nguvu, unaweza, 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 unaweza. Yes, yes, yes.
Hapana kunitazama, endelea kuomba. Unaelewa kilichokuleta? You have to pray kwa kumaanisha. You are not praying as you are joking. Unajua shida ambayo imetatiza maisha yako. Unajua mwenyewe shida ambayo imetatiza maisha yako.
Hakika Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana majeshi, Yesu Yesu, lazima
Rabarabosa rabasi. Ingia, ingia ndani. Ingia ndani kabisa. Penya ndani. Ingia ndani. Usiache hiyo wingu likupite. Omba usichoke.
weza wako Bwana, uweza wako
Omba usichoke. Penya ndani. Penya ndani. Ingia ndani.
kwa jina la Yesu.
Mwalilie Bwana Mungu wako. Mwalilie Bwana Mungu wako jioni ya leo, abadili historia ya maisha yako. Abadili historia ya maisha. Mikono yako miwili juu. Ninakusihi kwa heshima, mikono yako miwili juu. Oh my God. Oh my God. Upo tayari kupokea nguvu ya Bwana? Andaa mlango wa nafsi yako. Ninaiona wingu ambalo linapaswa kushuka kwenye mkutano jioni ya leo. If you're ready. If you're ready, you're ready. Kuna wingu ambalo, thank you Jesus, limeandaliwa kwa ajili yako. Ninaona linaanza kukushika ndani ya nafsi yako.
Katika jina la Yesu.
Kuna wingu ambalo lipo tayari kupenya ndani mwako right now.
Yes.
Right now. Right now. Right now. Lipo tayari, lipo tayari. Lipo tayari. Lipo tayari. Sema pamoja nami, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema pamoja nami kwa kumaanisha, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nataka nisikie sauti ya yule anayeugua. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Jioni ya leo, badili historia ya maisha yangu.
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 Unihamishe Bwana.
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 Omba, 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 omba kwa kumaanisha. Anza kuomba, omba.
Omba.
Mwambie Bwana kumaanisha, akuhamishe, akuhamishe.
Mwambie Bwana nihamishe. Rabu. Omba.
Omba kwa kumaanisha, sijasikia sauti yako.
Omba. Omba, omba. Omba. Mwambie nihamishe.
Oh my God. Oh my God.
Kutoka kwenye giza nilete kwenye nuru.
Oh my God.
Omba. Omba. Shakapa. Rabu sakata. Rababa rabosa. Shanda rabosaya.
Omba kwa kumaanisha.
Katabasaya. Shanda rabosaka.
Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Mulie Bwana kuhamishe. Abadili historia ya maisha yako. Oh my God. Haya unayoyaishi. Thank you Jesus. Haya unayoyapitia si ya kawaida. Thank you God.
Rabosaya.
To change your life.
Shandarabarabasakata.
To change the story of your life.
Ramamandarabosaya basaya. Darababarabasika yandurobosia. Shandarababarababaraboborababa yandarabosaya. Ramamayandarabosa katarababarakasa.
Endelea kuomba kwa kumaanisha.
Yandarababarababarabosakatarabosia. Shandarabarabakuriabasi.
Omba, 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 omba. Mbingu inaanza kuwa wazi kwa ajili yako. Mbingu inaanza kufunguka kwa ajili yako. Omba usiache. Yes.
Hamisha Bwana historia, hamisha Bwana historia, hamisha Bwana historia katika jina la Yesu. Hamisha Bwana historia.
Tuwekee mikono tuanze kuombea. Anza kutamka kwa kile ambacho nasikia Roho wa Mungu anakuambia ndani kutamka. Anza kuweka mikono juu yao ili waondoke kwenye giza, waondoke kwenye giza. Anza kuwaombea, anza kuwaombea, anza kuwekea mikono. Rapa ya baba Katika jina la Yesu.
Yakarabo
Wachungaji tuwaombee, tuweke mikono juu yao katika jina la Yesu.
Baraka zako Bwana zikatembee, baraka zako Bwana zikaonekane, baraka zako Bwana zikasimame.
Araba
Orirabasakasaka ndaraborabasaka okororabasandandandandiririraba
shandarabos rapataraba shandarabasa. Ndio, giza linaachia, giza linaondoka, giza linaachia, linaanza kuachia, linaondoka. Usiwe mtazamaji, usiwe mtazamaji, usiwe mtazamaji. Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe.
Ndio,
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, giza liondoke, uhuru uje katika jina la Yesu.
Bwana Bwana wa pekee uhuru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu naachilia uhuru. Bwana wa neema, Bwana wa neema, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa neema.
Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, omba, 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 jambo lifanyike, jambo lifanyike, omba.
Uweza wa Mungu, tembea katikati yao, tembea katikati yao. Damu yako Yesu Kristo, neema yako,
Uponyaji umeruhusiwa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo ni jioni yako, leo ni jioni yako, leo ni jioni yako, leo ni jioni yako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu,
Damu yako Yesu, damu yako Yesu, inene mema juu ya maisha yao, nene mema yao, nene mema juu katika jina la Yesu. Uweza wako ewe Bwana, mamlaka yako ewe Bwana, funguka katika jina la Yesu, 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 funguka katika jina la Yesu. Uweza wako Jehova, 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 kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana.
Katika jina la Yesu.
Wako Bwana
Yesu Kristo, Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo
Omba, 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 rabo saya.
ni Bwana. Kristo ni Bwana. Yesu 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 Kristo ni Bwana.
Omba,
Katika jina la Yesu.
Damu yako Yesu Kristo inenayo mema, damu yako Yesu inenayo mema, damu yako Yesu inenayo mema, damu yako Yesu inenayo mema, katika jina la Yesu. Mungu uliye mwema, wewe ni Baba unayesimama katika kata yetu Mfalme, wewe ni Mungu wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu
Mikono yako
wewe ndiye Mungu wa mbingu na nchi. Tumaini jina lako, jina lako ni wewe. Bwana, wewe ndiye unayefungua
Giza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
lolote lililofichika katika maisha ya watoto hawa, Mungu wa mbingu na nchi, tunalifungua, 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 tunalifungua.
Wewe wako Bwana, neema yako Yesu,
Neema yako yatosha, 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 katika jina la Yesu.
mamlaka yako Bwana, jina la Yesu. Yesu una nguvu Bwana wa kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu uliye mwema na mwenye nguvu. Wewe ndiye unayesimama, wewe ndiye unayetembea, wewe ndiye unayefanya mambo makubwa.
Nakuhitaji Bwana, kaachilie ukombozi, kaachilie ukombozi, kaachilie ukombozi.
Jina lako ni Yesu, jina lako ni Bwana, jina lako ni Mwokozi, jina lako ni Mkombozi, jina lako ni Mfalme, jina lako ni mamlaka, jina lako ni uwezo, jina lako ni moto, jina lako Yesu, jina lako Yesu.
Kila roho za giza, kila kamba za shetani zinaachia, achia, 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 achia. Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu,
Damu ya Yesu ni moto, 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 katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Achia maisha ya Bwana, achia maisha vitu.
Riko
Anawekwa huru, anawekwa huru, anawekwa huru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
riko
Unaondoka, unamwachia, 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 unamwachia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi, wewe ni mwema, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu utoshaye, wewe ni Mungu ujibuye kwa wote.
Haya, kila kifungo kinaachia, kila kifungo kinaachia, kila kifungo kinaachia, mikono yako, kila kifungo kinaachia, kila kifungo kinaachia.
Katika jina la Yesu, moto ya damu yako Yesu, mikono yako miwili juu,
Tulia, tulia kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, katika jina mahali popote uchumi wangu ulikamatwa na kwenda kuurudisha katika jina la Yesu.
mikono yako miwili juu. Nisaidie, funga macho yako. Popote uchumi wangu nakwenda kuurudisha katika jina la Yesu.
Mahali kokote uchumi wangu ulikamatwa na urudisha katika jina la Yesu.
Uchumi wangu ulikamatwa na urudisha katika jina la Yesu.
Inua mikono yako, tulia, funga macho yako. Baba, acha iwe kila ambacho adui amechukua kwenye mikono yao, fedha zao, uchumi wao, acha urejeshwe sai, acha urejeshwe kwenye mikono yao, acha fedha zao zikawarudie. Giza lililokaa kwenye mikono yao liondoke sai, liachie maisha yao. Roho inaua biashara
Yes.
sai na kuamuru uliyekaa kwenye mikono kwa ajili ya kuua biashara, ondoka mighty name of Jesus.
Katika kwa jina la Yesu,
Na ukomboa uchumi wao.
katika jina la Yesu,
Financial breakthrough, upenyo wa kifedha,
katika jina la Yesu,
upenyo wa kifedha, upenyo wa kifedha na uruhusu uje juu yako sai.
kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu zaidi. Upenyo wa kifedha uachiliwe juu ya mikono yako.
Yes.
Yes, rudisha,
Yes.
Jesus.
rudisha, rudisha katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes.
Asante Bwana.
Kirirarabasaka korererabasondo, tunalipenda jina lako.
Asante Bwana. Anza kumshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa mema ametenda jioni ya leo kwa ajili ya maisha yako.
Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ndiye Mungu unayetembea katika haki, hakuna kinachoshindikana kwako.
Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante.
Wewe ni Baba mwenye nguvu, wewe ni mfalme wa amani, wewe ni mwenye nguvu na uwezo.
Mwambie Bwana asante kwa yote ambayo ametenda in your life, maishani mwako.
Unatenda Mungu wa mbingu na nchi, unaturudishia yaliyo mema kwa jina lako Yesu Kristo.
Everything that he has done in your life. Mwambie Bwana asante.
Mungu, giza limeondoka. Mungu, asante kwa kuwa umefanya.
Oh my God.
Mungu, asante kwa kuwa umetenda.
Mungu asante kwa kuwa umefanikisha. Mungu asante kwa kuwa kila jambo limekwenda vizuri katika jina la Yesu.
Baba, tunasema asante kwa neema ya jioni ya leo.
Asante kwa kutuhudumia. Asante Yesu kwa kuwa ni mwema, sifa na kwa utukufu. Wewe ni Mungu katika jina la Yesu.
Wingu lako tumeliona. Asante kwa ujumbe na mkutano huu ambao umekuwa wa baraka kwetu.
Yes Lord.
Ruhusu Bwana wangu vyote tulivyoshota mahali hapa vikafuatane nasi katika jina la Yesu. Na sote tunasema amen. Tunasema tena amen. Tunasema tena amen. Shangilia jina la Yesu.
Jina libariki. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu kuna nguo yule ya mgonjwa iliyoletwa. Hebu cheki kwa Edson. Kuna dada mmoja amerukwa na akili, familia yake imeleta nguo na ikasema tuombe. Natamani sisi sote tunyoshe mikono kwa imani kwamba Mungu amefanya. Nataka hiyo nguo chapchapu madhabahuni ili tuombe pamoja. Mungu wetu ni mwema. Haleluya, haleluya, haleluya. Nahitaji nguo hiyo, nguo hiyo, tuombe. Amen. Yes. Naomba tu watumishi wa Mungu kwa nguo ndugu yetu. Naomba sisi sote, Mungu ametufungua, tunyoshe mikono yetu tupate nafasi ya kusema neno kwa ajili ya huyu ndugu yetu ili Mungu amfungue. Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la
The mighty name of Jesus.
wewe ni Mungu unayeheshimika,
Let your grace, your power,
Mungu mwenye nguvu na uwezo,
unayefanya mambo yote katika
your powerful mighty hand
nasi saa hii tunaiachilia neema yako
Mungu wa mbinguni.
touch these clothes.
katika vazi hili, e Bwana, ili
Ni kwa neema tu Bwana Mungu
In the mighty name of Jesus, the owner of this clothes, the owner of these clothes, may receive his healing,
wakati atakapoivaa mwenye vazi hili, uponyaji ukaingie ndani yake. Nasi tumeweka mikono juu ya vazi hili, e Bwana,
imekwisha
may receive his
tukikungamanisha maombi haya
mbingu
healing
pamoja na nafsi yake
na nchi
in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
You're anointed. You're
tujua
Tunaachilia uzima,
anointed.
wa mbingu na nchi huombe
You're anointed.
tunaachilia afya, tunaachilia
kwa damu ya
Covering and anointing.
uzima katika jina la
kwa damu ya
Touch him through
Yesu Kristo.
mazingira ya afya ya mtu huyu na awe mzima katika jina la Yesu Kristo.
these clothes. And Yeshua Mashiach we pray.
Amen.
Amen.
Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe.